Very much to our viewers. This is a blessed Sunday, a Sunday that we are privileged to have three professors from a Baptist Seminary, a church in Uganda, where Reverend Thomas Odari has been taking his studies, and we are going to be blessed with them in this service. And I know you who is viewing in this television, you are going to be blessed with them. Before they come to share whatever they have, may I take this opportunity just to welcome Reverend Thomas Odari to say a word and to welcome our professors. Welcome, Reverend.
Thank you. Thomas Odari, pastor of this church, Bible Way Restoration, Bukura. I started in Uganda Baptist Seminary. I joined Uganda Baptist Seminary in 2008. I completed this year. When I joined, I took a certificate in theology. I finished and I took also diploma in theology and advanced diploma. Then I went back to finish my degree this year. I'm happy to have my professors, especially Dean of Students. The time I joined, he was there and is still there up to date. And today they came to follow up and see what I'm doing in this nation and in this sub-county and this sub-county. And I thank God because they are here with us. Viewers, I just want to appreciate what that seminary did in my life. It helps to apply the word of God in the right way. And I'm here with my Dean of Students from Uganda Baptist Seminary. He will say his name. And I know you're going to be blessed because they are going also to share with us the word of God. God bless you as you continue viewing.
Thank you very much, viewers, and Reverend Odari Thomas and the moderator of today for this opportunity. I want to thank you for honoring us and inviting us to come and be able to speak for these few days at this church. I know it's not my first time to be here. Several years ago, before COVID, I was here for about 2 or 3 or 4 times for marriage conferences, and it was a very wonderful time with me. And this time I've come with two professors from Uganda Baptist Seminary near me here. I have these two gentlemen I've been traveling with, and I'm doing a lot of discipleship in them. So we are very glad to be here together, and we hope we shall do what God has brought us here for. We are all prepared. Thank you very much. I will allow each one of them to say something based on our invitation. Thank you, thank you.
It's a privilege to be here to visit our former student, Thomas Odari. He was one of the top students at the seminary, and we saw his heart was on ministry. So this is my first time to come here, but what I've seen so far shows that he really loves God, he loves his word, and he loves his people. His heart is in the lives of people. He wants to help people to know God. And we thank God for him, and we pray that God may continue blessing him and giving him the courage to serve. Thank you.
Greetings to all of you. Really excited that we can come to this place in Kenya, in Bukura, Bible Way Restoration Church. So thankful for our brother, apart from just being a student, but he's a brother. And we are grateful that he is replicating what he has learned. Many times that is the biggest challenge we have with students, that when you visit the ground, there is a big difference, there is a big divide with what they learned and what they are practicing. But I want to thank God for Pastor Odari, that is even open to invite us. Most of them are even not open to invite us. But we thank God that we were even able to interact with the church members and see their love for their pastor. You really can just see this by observation. You sit down, you see the love, you see the response, you see their obedience, you see their submission unto the Lord. I've seen humility in this gentleman, and I believe he's doing great work for the Lord.
And we were here from yesterday. We did a training on home cells. They were given some marks in sermon preparation. And we had today, Sunday, to deal with marriage. And they had a sermon on the characteristics of a godly leader. We are so thankful. I want to challenge you that viewers, you continue to watch, continue to love the word of the Lord, and continue to love this church. Thank you. I'm called Pastor Senyonjo James Okurut. I come from Jinja. For those who are there know a church called Acacia Community Church in Jinja. That's where I'm one of the elders and pastor there.
My name is Robert Masereka, a teacher at Uganda Baptist Seminary.
And we are just about to be blessed by one of our professors. And stay put and you'll be blessed. Thank you.
Let the people see that we are different.
Wacha watu wawe na mtazamo kwamba hakika tuko tofauti.
Now let me speak about love language.
Wacha niongee juu ya lugha ya mapenzi.
Because I talked about satisfying friends.
Quick, quick. Nilisema haraka haraka.
I want three couples. Hey, thank you. I'm a drunkard. You know when I begin these things, I'm a drunkard. Mama, hurry up. Mama, hurry up. This is what we are going to do.
Tunaenda kufanya hivi.
We are going to advertise our friends.
Ndakhaba mubakhasi bosi nende bulamu uno. Huyu ndio wangu ambaye nilimchagua kwa wote. Bwana asifiwe. Ndio huyu mnamuona, ndio namuonyesha, naomba muone. Unaona vile ninavyotembea, mnamuona?
Muli bulayi, shimulila nende Flo wanje, Flo nomulayi. Muuliranga?
Hey.
Omundu namwesa Flo uno ikhabi, lakini mwana wanje mundu shamwesi ta iko.
Hey.
Omundu uno khumbaka aumakho omubaya. Yona imba. Khandi omwesa mundu kakola ta. Nomuleshera kata okhuyinda bamusani bano onyola nabalinde bosi. Abarunja, abosia efirenje, abakulira tsingubo. Ani ali nende amani kokhukhola ekasi yosi pe. Neshifwaro. Akhola amakhuwa masiro. Buli shindu, tsingubo afuya, shiokhulia atekha, akhola amakhuwa kosi pe. Kata olamwamondo ta khandi akhola tsa iko. Khumulamire tsikhabi anyola amondo akhola amakhuwa.
They go to the elders and also tell the elders.
Abakhulundu, abakhulundu, ino nikhabi okhurula khu Nyasaye, ya Nyasaye yanzibalira.
Wazee.
Ekhupira Nyasaye orio khulwaye, oba nolwe ikhabi.
Mnaona huyu dada, nampenda sana, amesimama na mimi katika kila hali. Ni mume ambaye hawezi kuacha peke yako, hata wakati ambapo nimeshushika, niko chini, ananihimiza. Wakati ambapo nimekasirika, ananitia moyo. Kwa hivyo nampenda sana. Nimemchagua kumuenzi, kukaa na yeye siku zote.
Hallelujah.
Ni mume ambaye ako tofauti na wanaume wengine kulingana na mimi. Amesimama na mimi katika kila hali, amekuwa kichwa, amekuwa kama baba. Wakati ambapo namkosa babangu, nikiwa na yeye simkosi.
Hallelujah.
Anasimama pia kwa nyumba, anatekeleza majukumu yote kama mwanaume.
Aya, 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 aya.
Na sidhani kama kuna yeyote ambaye anaweza mreplace katika maisha yangu.
Naona huyu Dani wangu nimemchagua, ni mwanaume wa wanaume.
Kweli.
Huyu ndiye tegemeo langu katika maisha yangu.
Oh, okay.
Anatekeleza kila majukumu yote kwa nyumba, watoto wote anawatekeleza majukumu, hata kwa shule anaadibika kama mwanaume. Huyu ndiye mwanaume ambaye nimemchagua maishani mwangu mote. Mungu atusaidie tuendelee.
Amen. When you are going to mingle posho,
Wakati unaenda kusaga mahindi,
you don't get maize and then put and then.
You begin to mingle.
Hauchukui mahindi alafu unaanza kukoroga.
You take the maize and then they take it to the machine.
Unachukua mahindi unapeleka mashine tingatinga,
And then they mix it there, they pound it.
alafu wanasaga pale,
It becomes and turns into unga.
inabadilika kuwa unga,
And when you're going to cook posho, you don't get, and then you just put without fire.
na uweki tu kwa sufuria bila moto mpaka uwashe moto.
There must be fire. And then you pour water, measuring how many cups you are going to put.
Unamwaga maji kulingana na wangapi wanaenda kukula, alafu unaweka kwa meko, alafu unafunika,
And then you put it on the sigiri. And then you cover it. You wait for the water to be ready.
unangojea maji yawe tayari yachemke.
As you are even checking the fire, if it is not enough, you add firewood.
Hata unaangalia moto, kama moto sio wa kutosha, unaendelea kusukuma kuni, alafu unaanza kukoroga.
And then you begin to mingle. When you mingle, do you leave those big spots there in the posho?
Unapokoroga unaacha tsimbulumbulu kusimkarumo,
Do you leave them there?
unaziacha huko.
And when you are mingling, are you mingling roughly? And then the sigiri.
Wakati unakoroga unakoroga, meko yaanguke,
Do you mingle like that?
unakoroga hivyo, unakoroga kimakini.
You mingle with care. And then after it get, you even get the mingling stick. Some women even get it and test it.
Unachukua mwiko, hata baadaye unachukua unaonja kidogo, uone kama imetosha,
Whether it is ready. And then gets the posho.
alafu uchukue sasa ugali, unaumwaga chini, unaweka kwa sahani.
Do you pour it down? No, you put it on the plate. Appreciate your wife.
Mshukuru mke wako,
Say good things to your wife.
mwambie mambo mazuri, ambia mke wako mambo mazuri.
Call her during the day
Mpigie hata simu mchana,
and say, "Oh, my apple.
mwambie hey, liembe lianje, hey, shinanasi shanje,
Oh, my pineapple. I am missing here even eating a pineapple.
hapa hata ninakosa kula.
Oh, how I love you.
Hey, nakupenda sana.
You are the best. You are even sweeter than the pineapples in Bukura."
Hey, wewe ni mwema sana mpenzi kuliko machungwa yote Bukura.
That is love language number one.
Hiyo ndio lugha ya mapenzi.
Love language number two
La pili, lugha ya mapenzi
is called works of service.
yanaitwa maneno ya kazi.
Men, you listen to me here.
Wanaume nisikilize hapa.
Wake up very early in the morning
Amka mapema asubuhi,
when the wife is sleeping.
wakati mke bado analala,
Go and cook chai.
enda pika chai,
Get some 2 eggs.
tafuta mayai mawili,
And get even some the things that your wife loves.
vitu vile ambavyo mke wako anapenda,
Put the flavor in the chai.
weka viungo katika chai.
After you put it in the chai,
Ukishaweka ndani ya chai, weka ndani ya flask, thermos, hata ukaifungue,
put it in the flask. And then even open the flask so that the harufu comes out.
manukato yale yakapate kutoka.
You have put ginger, you have put good smell.
Weka mdalasini vyote, viungo vyote,
And take it to the bedroom.
halafu peleke katika chumba cha kulala.
Take it to the bedroom.
Peleka katika chumba cha kulala.
When you take it to the bedroom, says, she will begin to feel the smell.
Peleka chumba cha kulala. Ataanza kuhisi manukato hayo.
And then you tell her, "Sweetheart, we are going to take tea today in bed.
Unamwambia, mpenzi wangu, tunaenda kunywa chai hapa tu kwenye chumba cha kulala.
We are going to take tea in bed."
Tunaenda kunywa tu chai hapa.
Even if the tea was on the bed,
Hata kama chai itamwagia kwenye kitanda, ni kitanda chenu,
it is your bed. She will wash.
ataosha.
Love language is working.
Lugha ya mapenzi itakuwa inafanya kazi.
Do you see that love language?
Unaona hiyo lugha ya mapenzi?
Men, can we do that?
Wanaume tunaweza tukafanya hiyo.
Does that mean you to go to the moon to come back?
Unahitaji uende kwenye mwezi upae tena urudi?
Does that mean that?
Unahitaji upae kwenye mwezi?
Works of service and many other things.
Maneno ya huduma na mambo mengine mengi.
Before you come back and complain you find the compound dirty, pick up the broom and sweep.
Kabla uje ulalamike kwamba boma imechafuka, chukua fagio, fagia.
And mama will peep through the window
Na mama naye ataangalia kupitia dirishani, anasema
and say, "Eh, baba watoto leo is sweeping the compound."
papa wa bana banje nyanga ino Yename yangu.
Number 3, quality time.
La tatu, wakati mwafaka ama kupeana wakati mzuri.
Husbands and wives, let's give quality time to our friends.
Waume kwa wake tujipeane, tupeane muda wetu kwa sababu ya wenzetu, rafiki zetu hao.
When you come back home,
Unapokuja nyumbani
you normally come back and there is a radio, there is a TV.
huwa unakuja, kuna redio, kuna runinga pale,
But today you come back and there is no TV, there is no radio.
lakini leo unakuja hakuna redio, hakuna runinga.
Why do you run to the radio? Why do you run to the TV?
Mbona unakimbilia redio, unakimbilia runinga?
Men, let's be sensitive.
Wanaume tuwe makini, tulipewa macho tuone.
This woman wants quality time.
Huyu mwanamke anahitaji wakati wako,
She wants your time.
anahitaji wakati wako.
That's why she has turned off the TV.
Ndio kwa sababu amezima runinga,
That's why she has turned off the radio.
ndio sababu amezima redio,
And she has even turned the chair, your chair that you normally sit on.
na hata amebadilisha kiti chako, kile huwa unakalia sio vile huwa kinakuwa.
Men, what language do we want more than that?
Wanaume, lugha gani mnahitaji zaidi ya hiyo?
She's sitting on the chair you normally sit on.
Amekalia kiti wewe unakalia.
So, men, let's learn to give women quality time.
Kwa hivyo wanaume, tujifunze kupeana wakati wetu kwa wake wetu.
That is why some women call and deceive you and say the child is very sick.
Sorry.
That is why some women, they deceive you and say, the child is very sick, come right now.
Ndio sababu wake wengine wanakudanganya, wanasema mtoto ni mgonjwa, kuja sasa hivi. Kimbia nyumbani, unakuja mbio.
And you come very fast. You are looking, where is the child who is very sick? Where is the child?
Mtoto ambaye ni mgonjwa yuko wapi?
Where is the child? Where is the child?
Mtoto yuko wapi?
And she looks at you.
Anakutazama, anasema angalia mwanaume mpumbavu, mpumbavu.
Say, look at the stupid man. Stupid man. You ask the wife, she's the one who called you.
Muulize huyu mke ndiye aliyekuita,
She will show you the sick child.
atakuonyesha mtoto mgonjwa.
Number 4,
La nne,
presentation of gifts.
kupeana zawadi.
Let me make a statement there.
Wacha nikapate kuzungumza hapa.
The worth of the gift. I want you to interpret this one. The worth of the gift
Udhamani wa kipawa
is the words that are attached to the gift.
ni maneno yanayoambatana na hicho kipawa,
It is not how expensive the gift is
sio wingi wa pesa uliotumia kununua hicho kipawa
that puts the worth.
ambacho kinaweka udhamani.
Let me show you.
Nikuambie, nikuonyeshe.
Supposing we are two men.
Tuseme kwamba sisi ni wanaume wawili.
You buy, come on what? What is the most expensive phone right now? Come on what?
Simu iliyo ya thamani sana
Tecno, come on what? Camon 20.
Camon 20.
You buy a Camon 20
Unanunua hiyo simu
on the birthday of your wife.
siku ya kuzaliwa, kusherehekea kuzaliwa kwa mke wako, alafu unaenda nayo, alafu unaileta.
And then you bring the Camon. Then you bring it. And say,
Nasema,
Jennifer, you come.
Jennifer, kuja.
You have been disturbing me every time with the phone.
Umekuwa ukinisumbua sana kila wakati na simu,
And I am tired of you asking me again of a phone.
na nimechoka wewe kuniuliza simu tena, na naenda kupatia hii simu.
And I'm going to give you this phone. But anytime I see you call another person on this phone,
Lakini wakati mwingine nikiona unapigia mtu na hii simu, utaona
you will see me. There is the phone.
simu ndio hiyo.
Now, me, I buy my popcorn.
Sasa
How much is popcorn here? A white Carvera. Popcorn.
10 shillings.
Popcorn.
10 shillings per packet.
10 shillings.
Yes.
I buy my popcorn.
Na mimi nanunua popcorn yangu.
I go and I seal it.
Naenda naifunika vizuri.
On top, I write, "Happy birthday, darling, sweetheart, the most beautiful woman in the world."
Juu. Juu yake naandika happy birthday, mpenzi wangu mrembo, hakuna kama wewe dunia yote.
And then I seal the popcorn.
Alafu ninafunika popcorn.
And then I come home.
Alafu nakuja nyumbani.
And then I wait for her to cook supper.
Nangojea atengeneze sapa.
I am quiet.
Chajio niko nimenyamaza.
So after we have cooked our food,
Baada ya kupika chakula chetu,
we begin to chase ourselves in the sitting room. And we are two.
tunaanza kukimbizana sebuleni tu pale. Tunakimbizana.
What? Did you people play Kappa, Egoba, Goba, Kappa, Egoba, Messe? You know that game?
Mwabaya kwamba yako kukimbizana.
You know that game?
Itsa.
I was passing there.
Nimelemba hiyo, nilikuwa napita huko.
I have this gift for you.
Niko na kipawa hichi.
And then you get a cloth.
Na mnapata nguo.
Say, close your eyes.
Ambia.
Close your eyes. You use even the man's voice. Close your eyes.
Ambia, funga timoni tio.
Because now she's soft because you are playing the chemistry.
Kwa sababu ufinishe vindu mubili vibali kutubuka.
She's going to accept everything.
Yesu kuyama. Unafunga.
After she has read,
Baada ya kusoma juu,
and then you tell her, open that gift before looking.
unamwambia fungua hicho kipawa bila kuangalia.
Because it is Kavera, she's going to open.
Kwa sababu
Kavera, there is popcorn there.
ni popcorn zilimo, sio kuikula.
She's going to open it and she's going to pour the whole thing.
Anaenda kufungua na anamwaga kwa kitanda yote.
So after, you open her eyes
Baadaye unafungua macho yake.
and you tell her, today I was watching TV
Unamwambia, leo nilikuwa natazama runinga,
and I saw two lovers
nikaona wapenzi wawili
and they were eating popcorn, speaking good words.
na walikuwa wanakula popcorn wakiongea maneno mazuri.
I also thought about you.
Pia mimi nikakufikiria, ndio sababu nimeleta hii popcorn.
That's why I brought this popcorn. Jennifer, I love you.
Jennifer, nakuchama
You are the sweetest thing I've ever seen.
olishindu sheshe lokulakho.
But you know what we are going to do?
Lakini unajua tunaenda kufanya nini?
We are going to eat like dogs this popcorn.
Tunaenda kula leo kama mbwa.
And finish it. We see the first one to finish.
Na tukule kama mbwa tuone nani atamaliza wa kwanza.
Who has given the best gift between the one of the phone and the one of popcorn?
Nani amepeana kipawa kikubwa sana, wa simu na popcorn?
Women, which gift do you like of the two?
Wanawake ni gani umefurahia?
Huh? Popcorn, you see.
Popcorn, umeona?
The words you attach on the gift,
Maneno yanayoambatana na kipawa
they give the gift the value.
yanapeana kipawa udhamani wake.
I have a question.
Niko na swali.
How many of you men know your wife's birthday? Raise up your hand.
Ni wangapi wenu wanaume mnajua siku ya kuzaliwa ya wake wenu?
Raise up your hand straight like this.
Nyosha mkono.
Some of you are telling your wives, your wives are telling you right now the birthday.
Wengine mnaambiwa saa hii siku yao ya kuzaliwa.
It is very shameful. You don't know the birthday.
Ni aibu. Haujui siku ya kuzaliwa ya mke wako.
How many wives know the birthday of their husbands?
Wanawake wangapi wanajua siku ya kuzaliwa ya waume wao?
Husbands, you should also know the birthdays and celebrate birthdays.
Waume pia mjue siku ya kuzaliwa ya wake wenu, na pia
Buy your wife a gift.
mnunulie kipawa mke wako.
Let me give some of you who don't want to spend another technique.
Wacha wale wengine hawataki kutumia mapeni, niwapatie njia nyingine.
If you don't have a gift, come and ask pastor for one of these ones.
Kama hauna kipawa, kuja uliza mchungaji ua moja kama hii.
If not,
Kama sio hivyo,
we have the ones that God has created.
kuna yale maua Mungu ameumba, si ndio? Yako tu yanamea.
Get it from the road.
Chuna pale kwa barabara.
Come back home.
Kuja nayo nyumbani.
Come back at home with it.
Kuja na hiyo flower nyumbani.
You hide it.
Ficha hiyo ua. Lifiche.
And when time comes,
Wakati ukiwadia, ambia,
you say, ah, hey, I didn't know there are beautiful flowers in This world.
Sikujua kuna maua mazuri ya urembo katika dunia.
I have been passing this flower, but I didn't know how special it is.
Nilikuwa napita hili ua kila wakati, lakini sikujua ni la thamani kweli.
But I want to tell you today, you are very special like this flower.
Lakini nataka kuambia leo, wewe ni wa udhamani sana kama hili ua.
Among all the flowers, I chose you like I've chosen this flower.
Katikati ya maua wote na kuchagua vile nimechagua ua hili.
Happy birthday, sweetheart.
Happy birthday mpenzi wa roho yangu.
What about a husband who buys for you a car and just throws you the keys and says, "Motokari yako hivyo"?
Sikia yule mwanaume ambaye anakununulia gari, alafu anakurushia funguo za gari, anasema gari lako hiyo.
Will you be happy?
Utafurahia?
The words you attach on the gift
Maneno yanayoambatana na kipawa
is what gives the gift its worth.
ni kile ambacho ndio yale ambayo yanapeana udhamani kwa hicho kipawa.
Finally, on love language,
Mwisho katika lugha ya mapenzi,
physical touch. Physical touch.
kule kushika shika kwa mwili, jamani,
Physical touch.
kule kupapasa papasa kwa mwili.
Do you have a spot that you know about your wife that even the mother doesn't know?
Unajua doa lolote ambalo liko kwenye mwili wa mke wako ambalo hata mama yake hajui? Kovu labda, kovu, doa ama kovu, kishidonda.
If your husband or wife got an accident
Kama mke wako ama mume wako amepata ajali,
and they cannot identify,
hawawezi wakamtambua.
is there a spot that you will say that
Kuna kitu kwenye mwili wako utasema,
this pimple on the kabina in the middle here on the left, this one is my husband?
hapa katikati hapa, huyu ni mume wangu.
Do you have that spot that you know about your friend?
Unajua chochote kile ambacho unajua kwake chenye hata mwingine hajui?
Friends, let me conclude and say,
Rafiki, nataka nitamatishe na niseme hivi.
God is interested in our love language.
Mungu ako na anaangalia sana lugha yetu ya mapenzi.
That's why he says in Hebrews chapter 13, verse 4,
Ndio sababu anasema katika Waebrania 13:4
that marriage should be honorable
kwamba ndoa lazima iwe ya heshima
and keep the marriage bed pure.
na kitanda cha ndoa kibaki kisafi.
Please, let's continue to pray. God has given you this wife, please her.
Mungu amekupa huyu mke, mfurahishe.
He that finds a wife finds a good thing.
Apataye mke hupata kitu chema.
When you find a good thing, what do you do?
Ukipata kitu kizuri chema unafanya nini?
You cherish it, you keep it.
Unakipenda, unakihifadhi, unakiweka.
God has given you this good gift.
Mungu amekupa kipawa hiki kizuri,
You love this gift.
kipende hiki kipawa, kitumie hiki kipawa,
Use this gift. Enjoy this gift.
furahia hiki kipawa,
And the name of the Lord will be praised.
na jina la Bwana litapewa sifa.
And the world will admire also to be married
Na dunia itatamani pia katika njia yetu ya ndoa.
in the way we are married. I had more and more and more, but please allow me to stop here and invite.
Nilikuwa na wingi na wingi. So thank you, our viewers. You've been just listening to wonderful and blessed and preachers, our professors. In the second service, we've also been blessed by our professor who just dealt with issues to do with marriage. And I want to believe this is the Bible Way Restoration Church. And if you want to find us, if you're coming from Mumias, you can come Mumias, Kisumu Road. When you reach Sabatia, you can take the road to Bukura and you will find a church, the Bible Way Restoration Church. To our viewers who want to connect to us from Kakamega, Shibuli, Bukura Road, when you reach Bukura, you travel down and you meet a church, the Bible Way Restoration Church. This is a place where lives are changed. This is a place where people meet Jesus. And I know our viewers also want to stand with our programs. There, when you can see our pay bill, our Lipa na M-Pesa pay bill is 4021847. I'll repeat so that you don't miss. It is 4021847. If you want to stand with us, you can use that pay bill to stand with our programs, Thanksgiving projects, and I know you will be blessed. Our services start at 8:30 a.m. In the morning. They run up to 10:30, and then from 10:30 up to 1, we have our second service. Welcome all, and I know you will always be blessed. Thank you, and God bless you.